Kwamba Bunge la Kitaifa usiku wa jana limeidhinisha miswada ya mpangilio mpya wa kutoza ushuru nchini ili kuwakinga Wakenya kutokana na athari za janga la corona. Mapendekezo hayo mapya ya ushuru yalitangazwa na Rais Uhuru Kenyatta majuma mawili yaliyopita na yalisubiri idhini ya Bunge ili yaanze kutekelezwa. Kuanzia mwisho wa mwezi huu, waajiri wote wanaopokea mshahara wa shilingi 24,400 watatozwa ushuru na wale wanaopokea mshahara wa zaidi ya shilingi 24,800 watatozwa ushuru wa asilimia 25 badala ya asilimia 30. Bunge pia limeidhinisha pendekezo la kupunguza ushuru wa bidhaa kutoka asilimia 15 hadi asilimia 14, na kwa wafanyabiashara haswa wale wadogo walio na pato la shilingi 500,000 watatozwa ushuru wowote, na kwa wale walio na pato la zaidi ya shilingi milioni 1 kiwango cha ushuru watakacholipa kimepunguzwa kutoka asilimia 3 hadi asilimia 1. Na waajiri watanufaika na mpangilio mpya wa kulipa ushuru ili wasilie na kiwango cha fedha kinachowawezesha kuwastiri wafanyikazi wao wasipoteze nafasi za kazi.
Remember, this broadcast are brought to you by